Okay, karibu tena katika chaneli yetu ya Elimufix. Leo nitakuonyesha namna ya kuangalia matokeo ya kidato cha nne kwa mwaka huu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utakliki hiyo link ambayo nimekuwekea hapo kwenye description chini. Baada ya kukliki hiyo link itakuleta moja kwa moja kwenye peji kama hii hapa. Itakuleta moja kwa moja kwenye peji ambayo itakuwezesha kuangalia matokeo yako. Itakuleta moja kwa moja kwenye peji hii hapa. Ukishafika kwenye peji hii uta scroll down, uta scroll down. Umeona NECTA Form 4 Examination CSEE Results. Kwa hiyo uta scroll down mpaka mwisho wa hii posti. Uta scroll down mpaka utakapokuta batani ya blue imeandikwa get link. Kwa hiyo uta scroll down. Kuna maelekezo mbalimbali jinsi ya kufanya ili kuangalia matokeo ya shule yako kiurahisi. Hapa umetolewa mfano mpaka kwenye batani hii hapa. Kwa hiyo hapa utakliki batani hapa hapa hivi palikoandikwa get link, hapa panavyoonekana palikoandikwa get link hapa, utapa click hapo. Yes, utapa click kwenye hiyo button ambayo imeandikwa get link, kisha pa click, ita generate automatic, na baada ya hii countdown kuisha, moja kwa moja itaenda kwenye peji ya matokeo na utaweza kuangalia matokeo ya shule yako kiurahisi kabisa. Na tumeboresha tofauti na mwanzo kwamba hii countdown ikiisha inakulazimisha ubonyeze batani nyingine, lakini saa hizi hii countdown ikiisha itakupeleka moja kwa moja kwenye peji ya matokeo ambapo unaweza kuangalia matokeo yako moja kwa moja kiurahisi kabisa. Yes, countdown imeisha hiyo hapo. Kwa hiyo moja kwa moja nakuleta kwenye peji ya matokeo kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo utachagua shule unayoitaka hapa hivi. Utachagua shule unayoitaka. Usisahau ili kuja kwenye hii page inatakiwa ukliki hiyo link iliyopo hapa chini kwenye description, tumekurahisishia zaidi. Kwa hiyo utachagua shule unayoitaka hapa. Kwa mfano let's say nachagua shule labda inaanzia na herufi labda ipi, labda L, au let's say tuchague shule yoyote, labda chague shule yoyote, au inakuwa yes, labda hii hapa Lumumba Center. Nimechagua Mvumi, imekliki bahati mbaya, imekliki sehemu nyingine. Let's say nimekliki Mvumi Secondary School Center. Na matokeo yote yatakuwa yanaonekana hapa kwa shule husika. Sawa sawa. Kwa hiyo na kwa shule zingine itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo let's say nichague shule nyingine hapa na nitakuwa naweza kuangalia matokeo kiurahisi kabisa. Yes. Nimebonyeza hii shule ya Mawenzi. Shule ya Mawenzi. Kuna shule nyingi. Ili kufanya filtration kiurahisi unachagua, hapa ni shule ya Mawenzi. Kwa hiyo ili kufanya filtration kiurahisi unatumia zile alphabetical zilizopo pale juu kabisa ambazo zitakurahisishia kuchagua shule ambayo inaanza na herufi husika. Hizi hapa juu kabisa hizi zinazoonekana hapa hizi. Kwa hiyo utachagua herufi ambayo jina la shule yako inaanza nayo ili kuweza kuangalia kupata shule yako kiurahisi kabisa. Asanteni, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kupata updates mbalimbali zinazohusiana na elimu katika chaneli yetu hii ya Elimufix. Na pia unaweza ukatembelea blogu yetu ya elimu ambayo ni mpya kabisa ili kujipatia mambo mbalimbali ya kuhusiana na elimu. Tunaendelea kuiandaa japokuwa ni mpya. Karibuni sana.